Tumekuja hapa kwa concert from watu from Brisbane. Yeah. So tunakuja kuangalia concert ya inaitwa Moto wa Baraka.
Conference ya ndugu yetu Jack Manasi na ametualika, tukaona ya kwamba ni vyema tuje tukamsapoti kwa kazi anayoifanya.
Ndiyo.
Siku ya leo kitu ambacho naweza nikamwambia tu ni kwamba amtangulize Mungu kwa kila jambo. Yeye najua tunakuja hapa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si kwa sababu ya sisi wanadamu ama sifa zetu, sifa zote ni za Mungu. Kwa hiyo awe mjasiri na mtangulize Mungu, hakuna ile ambalo litakaloshindikana, na yale ambayo yeye alikuwa anatarajia Mungu atafanya zaidi kama akimwachia Mwenyezi Mungu.
Jack Manasi tokea Brisbane. Nimekuja mara nyingi lakini kwa concert ya kwangu hii ndo mara ya kwanza. So far so good. Concert haijaisha, so mapokezi siwezi kuyaongelea sasa hivi, labda ikiisha sasa ndo tunarudi hapa tena. Mimi naona mkwanja unaendelea kuingia tu, so mambo yako vizuri.
Hello guys, habari ya saa hizi, kwa majina naitwa tena Jedone. Leo tuko hapa kwa ajili ya concert ya ndugu yetu Jack Manasi, na mimi ndo nafika saa hizi na napenda kuongea na watu kidogo hapa ili tujue mambo yanakwenda namna gani. So kukaa pamoja nasi ili kupata kujua mengi zaidi. Ndugu, habari ya saa hizi?
Salama salama. Vipi?
Uko sawa?
Sawa kabisa.
Umekuja hapa kwa ajili ya nini?
Tumekuja hapa kwa concert from watu from Brisbane. Yeah. So tunakuja kuangalia concert ya inaitwa Moto wa Baraka.
Moto wa Baraka ni concert ya nani?
Ni concert nafikiri ni I think ni mchanganyiko ya wasanii kina Jack Manasi from Brisbane, kina MJ Mambo from Melbourne na wengine from here too.
Oh. So kuingia ni namna gani? Ni bure ama ni kulipia?
Kuingia nafikiri ni una buy tickets ya $25 ndio ilikuwa ticket, so yeah, I think you need to pay.
Wewe umeshalipa?
Kitambo ndio maana niko hapa nishapiga mafresher umeona hivi.
So umejiandaa kwa ajili ya siku ya leo? Na wewe unaimba ama wewe unakuja kufanya nini?
Mimi nakuja kuangalia tu kupatiana support, unajua tena tunafaa kupatiana na muziki wetu support, so I'm just here for support.
Oh.
Yeah.
Okay, asante sana.
Asante.
Hata tuongea na ndugu mwingine hapa.
Okay.
Ndugu, habari yako?
Salama salama, niko sawa.
Uko sawa? Na wewe uko hapa kwa ajili ya nini?
Tupo hapa kwa ajili ya kuna conference ya ndugu yetu Jack Manasi na ametualika, tukaona ya kwamba ni vyema tuje tukamsapoti kwa kazi anayoifanya.
Ndiyo. Ndiyo. So na wewe unaimba hapa ama?
Ya, mimi ni mmojawapo nakuja kumsapoti kwenye kuimba pia ya.
Oh, okay. So unaweza kumwambia nini Jack Manasi kwa ajili ya siku ya leo?
Naweza tu nikamwambia kwamba aendelee kuchapa kazi sana na asimame imara kama vile gisi alivyoteuliwa na Bwana.
Ndiyo.
Yeah.
Sawa sawa, ubarikiwe sana. Namuona hapa ndugu yangu MJ Mambo.
Asante.
Acha naye nimsikie machache. Ndugu, kaa pamoja nasi leo, kuna watu wengi hapa bana, yani ni mambo juu ya mambo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen bro.
Uko sawa?
Anashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, unajisikiaje kuwa hapa leo?
Anajisikia tu na furaha, najisikia vizuri sana kwa mahali hapa.
Na leo ni siku ya kwa ajili ya Manasi, ni concert ya Manasi. So na wewe uko unaimba kwa ajili ya siku ya leo?
Yes, taimba pia, taimba, tutakuwa hapa pia tutaimba.
Umejiandaa aje kwa ajili ya washabiki wako?
Tarajie tu vitu vizuri, watarajie kubarikiwa, watarajie kupokea lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo nimejiandaa tu vizuri.
So na mashabiki zako wanatamani sana kukuona na unafanya kitu kama hiki. Unawaambiaje, una mpango wa kufanya kitu kama hiki soon hapa ama?
Yeah, hakuna ile ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu. Naamini muda si mrefu tutafanya lile ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga kama hili. Naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia.
So nisinge kuwewa muda sana kwa ajili ya siku ya leo, ni siku ya Manase. Una kitu gani unaweza kumwambia kwa ajili ya siku yake ya leo?
Siku ya leo kitu ambacho naweza nikamwambia tu ni kwamba amtangulize Mungu kwa kila jambo. Yeye najua tunakuja hapa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si kwa sababu ya sisi wanadamu ama sifa zetu, sifa zote ni za Mungu. Kwa hiyo Awe mjasiri na mtangulize Mungu, hakuna ile ambalo litakaloshindikana, na yale ambayo yeye alikuwa anatarajia Mungu atafanya zaidi kama akimwachia Mwenyezi Mungu.
Ndio, nisikuchose sana na kwa sababu naona tayari wameanza huko ndani. Nakutakia uwe na siku njema.
Amen, amen.
Haya. So ndugu mtazamaji wa Victoria Media TV, kama vile unavyoona tuko hapa kwa ajili ya concert ya Manase. So ukaa pamoja nasi utapata kuona mengi zaidi. Asante sana. Leo ni siku kubwa, tuko mahali hapa na mtumishi wa Mungu. Atakwenda kujitambulisha kwa majina peke yake, lakini leo ni kwa ajili ya concert yake. Tutaongelea kwa ajili ya concert na mambo kidogo kumhusu yeye, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunapatana naye na tukasema hatuwezi tukamwachilia aende hivi hivi bila kusemezana naye kidogo. Jambo ndugu, kwa majina unaitwa nani?
Jambo jambo. Jack Manasi.
Jack Manasi, unatokea wapi?
Natokea Brisbane.
Brisbane.
Yeah.
Ni mara yako ya ngapi kuja hapa Melbourne kwa ajili ya concert?
Nimekuja mara nyingi, lakini kwa concert ya kwangu hii ndo mara ya kwanza.
Unaiona aje? Mapokezi yako namna gani?
So far so good. Concert haijaisha, so mapokezi siwezi kuyaongelea sasa hivi, labda ikiisha sasa ndo tunarudi hapa tena.
Ndio. Unaweza ukasema nasemea kwa ajili ya mapokezi, labda tiketi, namna gisi unaona zinatoka.
Mimi naona mkwanja unaendelea kuingia tu, so mambo yako vizuri, mambo yako vizuri.
Ndio. Na watu wanazoea hapa kufanya concert kwa bure, wanaingia kwa bure. Kwa nini umeamua kutia pesa?
Ni kusema kwamba kila mtu anakuwaga na njia yake yenye amejidefined, yani umeji qualify namna hii. Mimi kuanzia leo nataka kuwa hivi, sio kusema kwamba mwenye atakuja kuniona anafaa alipe, sio kusema kwamba oh, naanza lipisha huduma ya Bwana, lakini kusema kwamba tumetoka Brisbane, nimekuja na timu ya watu almost 16 boys, unaona, so hiyo ni inahitaji pesa na kwa kulipisha ni kiasi fulani tu, ni sikwambe sio kazi ya Mungu, sio lazima yaani tutakulia humu humu.
Ndio.
Sasa hii kulipisha siwezi kuita kulipisha, ni more like kusupport. Umeona, wamekuja hapa kusupport na watu wanasalia, kuna wenye wanalia, lakini nakwambia hivi ndugu yangu, kama kuna mtu mwenye anataka kusupport, hata ningeweka 1000 hapa watu wangekuja
Ndio. So itakuwa ni mwendelezo tu kulipia ama ni leo tu?
kama kawaida. Yani hii tumeanza Brisbane, tumeenda Cairns, tumeenda Adelaide, tumeenda Perth, mwendo ni ule ule
Kwa hiyo umepiga state zote hivi hivi kulipia?
so far.
Oh.
Yeah, hii ndo tunapiga leo, alafu tunaangalia Mungu atatupeleka wapi next.
Na ndio.
Yeah.
So sisi tunafurahi sana kwa kuja siku ya leo hapa, na kwa watu ambao wakufahamu, kwa sababu sisi ni mara ya kwanza tunaongea na wewe.
Ndio.
Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes.
Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Na so far unaona aje kwa huduma yako na nyimbo zako namna zinavyokwenda?
Honestly, kazi ya huduma ya Mungu hapa Australia ni changamoto, ina changamoto kubwa sana. Lakini namshukuru Mungu. Unajua Mungu akikupea kibali, ndugu yangu, hakuna kwenye hawezi penya. Yeah, so mimi nashukuru Mungu kwa kibali na neema ambayo amenipea. So far nashukuru na najivunia kuwa mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Kiswahili jamani. Utanisamea. But yeah, so far nashukuru Mungu, mapokezi yako vizuri. Tumepiga concert nyingi nyingi, watu wanakuja, tunasherehekea, tunamsherehekea Mungu, tunamsifu Mungu katika kucheza, katika kuimba, hivyo yani.
Na nyimbo unazoimba katika concert nakuwa ni nyimbo zako na compose mwenyewe ama?
Kabisa. Mimi na siwezai kuimba nyimbo za watu. Hiyo ni kitu kilinishindaga zamani.
Oh, kwa nini?
Kwa sijui. Yaani naona nikiimba wimbo wa mtu ni kama sio vibaya. Praise and worship Yahweh, oh Yahweh. Like nazaimba praise, lakini ikifika concert watu wamezoea, wanataka waone kitu cha tofauti, kitu kipya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kwamba tunakuja na zile nyimbo nyimbo tu, watu wataboeka humo ndani.
Ndio.
Na ndio maana tukija hivi kwenye ma concert kama tunapiga za kwetu, watu wanasikia kumbe kuna kitu pale cha mupya.
Ndio. Na watu wanazoea kwenda kwenye concerts na utakutasha nyimbo ambazo unakutanisha kama vile wanavyosema ni nyimbo zako, na wengine wanakuwa wajizifahamu. Haoni kama kuna changamoto pale ambayo unapata kuconnect wewe na watu?
Ndio, ipo changamoto, ipo, na hii inatokana na pia Mtu kama hajajulikana vile inakuwa vigumu sana kwenda sehemu na upige nyimbo zako na zikubalika. Lakini ndugu yangu, narudi tena kwenye upande wa neema. Unajua Mungu akikupea neema, as long as we tuko hapa utashuhudia humo ndani, tunaingia ndani.
Ndio. Ndio.
Lazima uingie. So ukiwa mule ndani, promise you utashuhudia mambo mengine.
Ndaingia, ndio mimi nimekuja.
Tutapiga nyimbo za kwetu, nyimbo za mupya, lakini utaona vile mambo yatakuwa. Yaani ni arrangement fulani hivi ze tunafanya fanya, tuna connect. Mungu amenisaidia kibali cha kuconnect na mtu hata kama ajui wimbo wangu, yani namfundisha pale pale na naijua na naimba na tunasherehekea hivyo hivyo.
Ndio. Oh. Yeah, natamani sana nione humo ndani jinsi namna mambo yatakuwa, kwa maana na mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye concert yako.
Kwa moto. Ndio.
Nadhani nitaenjoy sana humo ndani.
Ndio.
So naona watu ni wengi sana wanakuja, watu wanakupenda sana Melbourne.
Ni hatari, ni hatari. Asante sana.
Unaweza kuambia nini kwa ajili ya watu wa Melbourne?
Mimi nawaambia Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, tuendelee kusupport gospel. For a very long time watu walikuwa wanasema oh, gospel inakuwaga vitu vya oh, sijui vya uvivu, hakuna nini. Mimi nakwambia kwa Yesu kuna raha we. Kwa Yesu we kuna utamu mwingi. So kile nitakwambia tu après concert utaona. Utaona. So mimi naendelea kushukuru Mungu tu na support yote naendelea kupata, na ni kibali kenye Mungu amenipea hicho tu. Yeah.
Oh, okay. So swali tu mbili kama tatu ili nikumalizie kwa sababu naona muda unakwenda.
Ndio.
Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili huwa wakianza kwenye nyimbo za Injili hivyo utakuta wanafika mpaka kwa upastor.
Wanageuka. Ndio, yeah.
So nawe tutarajie huko mbeleni kuwa unaweza kuwa pastor.
Honestly, mimi uchungaji hapo watasubiri sana.
Kwa nini?
Mimi ni evangelist. Unajua katika Biblia Mungu aligawa vipaji.
Ndio.
Kuna injilisti, kuna wahubiri, kuna vitu viko tofauti tofauti. So mimi Mungu amenipea kazi ya evangelist, ni kuenda sehemu kama hizi zenye watu hawanijui na sambua injili.
Ndio.
So siwezi kabisa kuingia nani uchungaji. Hii naachia watu. Wewe uchungaji una watu wao wewe. Hivyo yani.
Ndio. So nisikukawize sana.
Nitabaki hapa ya. Ndio.
Hapa Melbourne tuna kijana wetu MJ Mambo.
Ndio.
Unaweza kumzungumzia aje?
MJ namkubali 100%.
Ndio.
Ni kijana wangu pia, tumetembea sana na ndio maana kila nikienda sehemu huwa nasafiri na MJ.
Ndio.
Ni mtu ambaye nakubali personally na mkubali sana, na sio kukubali tu kivyo hivyo, ni mtu mwenye tuko na connection na history.
Ndio.
Tukiwa pamoja kwenye stage moja, ndugu yangu, inakuwa hatari.
Ndio.
Lakini tu nisiongee ya mingi kwa sababu humo ndani utaenda kujionea.
Yeah.
Tuko nayo humo pia. Yeah.
So tunatamani sana kuendelea tunaongea hivi, lakini kwa ajili ya muda unatutupilia.
Ndio.
Natumaini tutapata tena muda hata siku nyingine tuikae chini tuongee vizuri.
Amen.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Mungu akubariki sana.
Siku, I didn't get your name. What's your name?
Mi naitwa Jedone na nyuma ya kamera tuko na Emmanuel.
Jedone. Nashukuru sana ndugu yangu. Emmanuel, my brother. God bless you.
Sawa sawa. Guys, tunashukuru sana ubaki pamoja nasi. Naamini mengi yako hapa utazidi kuenjoy. Asante sana.
Yeah.
Bye.
Habari zenu jamani, mnapendeza. Turn to your neighbor and say, "Neighbor, you are looking good." Amen.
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 Thank you very much for coming tonight. Tunashukuru kabisa kwa uwepo wenu mahali hapa. Basi tunapoenda kusimama hapa, tunaenda kumsifu Mungu na kumwabudu. Amen.
Amen.
Therefore, tunapokuwa tunahubiri, usituangalie sisi, but angalia kenye Mungu amekuitia hapa. Amen.
Amen.
Tunaweza imba, tunaweza cheka, tunaweza cheza, lakini naomba ufungue moyo wako, fungua akili zako, fungua mawazo yako na ujiconnect mbele za Mungu.
Amen.
Connect yourself with God.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Thank you. Thank you.
Mubarikiwe. Mubarikiwe nanyi pia. Mubarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Yotikaki bokonzi na yo kuna likolo. Yotikaki bokonzi na yo kuna likolo. Mama, yeah. Beba, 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 beba. Yotikaki bokonzi na yo kuna likolo. Yotikaki bokonzi na yo kuna likolo. Mpona koya kokufela ngai moto ya masumu. Katika